Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoa neno kwa ajili ya Wakristo mfungo wa Kwaresima, alitamka Mheshimiwa Rais na nukuu, tuombee nchi yetu, tuombee Watanzania. Na ni kweli katika tamasha la Pasaka yako mambo mengi ambayo tutayafanya. Moja hapo ni tutaombea nchi yetu, tutaombea viongozi wetu, tutaombea taifa letu. Mnavyoona dunia sasa hivi ina mambo mengi sana, matetemeko ya ardhi, mafuriko, vurugu mechi, vimbunga vingi sana vinapiga kila nchi. Unavyoona magorofa mengi yanaanguka huko kwa ajili ya matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo nchi yetu lazima tuikabidhi mikononi mwa Mungu ili na sisi Mungu atuepushe na hayo majanga. Kwa hiyo kupitia tamasha ya Pasaka ni moja ya mambo ambayo mambo mengi tutakuwepo kwenye tamasha ya Pasaka kuiombea nchi yetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza kwamba tuiombee nchi yetu. Sisi tutaombea nchi katika tamasha la Pasaka, tutaombea viongozi wetu ili Mwenyezi Mungu, Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, aiepushe nchi yetu na majanga hayo ya matetemeko, vimbunga na kadhalika. Kwa hiyo tamasha litafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 hapa Dar es Salaam, uwanja Uhuru. Mimi nawaambia Tanzania wajiandae, tamasha itakuwa na vitu vingi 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 sana.
Mkurugenzi ameendelea kuongea. Tutakuwa na mwimbaji mkubwa kabisa kutoka Kongo ambaye anaitwa Masi Masilia. Huyu ni mwimbaji mzuri sana na ana hit song nyingi sana ambazo amefanya. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na waimbaji wakubwa sana. Mmoja wapo ndio huyo Masi Masilia ambaye ameconfirm kabisa, amekuwa na safari nyingi za nchi za nje, lakini akasema lazima ashuke Tanzania kwenye tamasha ambalo amekuwa akilisikia kwa miaka mingi la Msama Promotion. Kwa hiyo watu waendelee kujiandaa na waendelee kujipanga vyema kuhakikisha kwamba tamasha hili litakuwa zuri kuliko wanavyofikiria.